Barabara kabisa mtazamaji, hujambo na karibu katika taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Sam Amani. Naam, mgomo wa kitaifa wa madaktari umeingia siku ya 31 leo hii Anglikana ukanda wa Nyanza likiibua wasiwasi wa jinsi serikali inavyoshughulikia suala hilo. Wakiongozwa na Askofu David Kodia, maaskofu hao wameitaka serikali kuangazia masuala ya madaktari kwa utaratibu na heshima. Wakizungumza mjini Kisumu, maaskofu hao wanasema pesa nyingi zinatumika vibaya na maafisa wa umma, pesa ambazo zingetumika kuwalipa madaktari wanaogoma.
No justification whatsoever for denying our medics decent wages when God has given them professional skills to take care of our health, including the health of those who are making unpopular decisions. There is a lot of money going to waste by public officials, which can be used not only to increase doctors' wages, but also to employ more medical personnel in our health institutions. Let's shy away from arrogance and chest thumping and discuss the issue of medical state in our nation. All top government officials have alternative medical cover, and all at the expense of the taxpayers. Let's stop insensitivity and face the reality of medical issue with sobriety and openness.
Tukisalia katika suala hilo la mgomo wa madaktari ni kwamba kaunti ya